Ila mimi safari hii nampa Man Haki ya Mungu ni mambo gani?
Oje.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Karibu mjukuu.
Ah, we kuna mjukuu wa hivi?
Hakuna.
Yaani wewe kikawaida kuna mjukuu wa hivi. Yaani ashu mwendo babu. Kuna mjukuu wa hivi.
Ila kweli. Karibu Bigi.
Kwa hiyo mnakaa mlimani hivi, yani mbali. Nataka wateja.
Jamani. Tambalale hivi wewe ndo unapona mlima. Jamani, hizi tambalale kabisa. Samani. Una shida gani?
Bwana mimi nina shida.
Okay.
Mimi bwana kila mwanamke ambaye nakuwa naye.
Sawa.
Nikimpa tu mzigo, kisha ananiacha.
Yaani ukimpa mzigo aje?
Si nikifanya naye mapenzi. Na sio kama nakuwa simrizishi, namfikisha.
Mzigo
Namfikisha tu vizuri. Lakini cha ajabu ananiacha. Sasa jiuliza shida ni nini? Changamoto ni ipi? Na bado nilipokuja kwa wataalamu bila shaka atakuwa nimelogwa tu.
Ah, cha kwanza wewe bwana ni muongo. Yaani nilivyokuwa tu tokea mwanzo wewe ni muongo.
Hapo najua tumekuheshimu sana. Uwezo ukasema eti unamlizisha na sisi tumekausha.
Eti tumekaa kimya kweli. Hivyo unatuona kama vile sisi ni watoto.
Kwamba sijaelewa.
Yaani mimi sawa na kuogopa, ila kwenye ukweli nitaongea. Mimi ni mtu wa kanisani.
Wewe kwa akili yako kweli. Wewe unadhani hujui tatizo ni nini wanawake wanakukimbia?
Hapana, sifahamu. Hebu niambie shida ni nini?
Yaani kwa nini kwanza umekuja na kiti rafiki yangu?
Ah, nikikaa chini miguu inakuwa inashika ganzi na kuwa naumia.
Hapo baba. Hapo mapenzi yanafanyikaje jamani?
Sasa hapo bado
Sasa kwa mapenzi na miguu?
Si mguu wa tatu jamani.
Unaona?
Mimi sina mguu wa tatu.
Unaona sisi hapa
Na kidole cha tatu. Mimi nimeenda mpaka kwa wachungaji huko, wameniombea wamesema kwamba eti ni mapepo tu, hamna kingine.
Wachungaji hawana huruma. Yaani mtu anakula hela ya bure kabisa.
Yaani
Hapa si ilikuwa pa kukwambia ukweli kabisa.
Ah, na hapa wachungaji pointi tatu za kisenge kabisa.
How are you?
Kwa amesema na mapepo.
Mapepo. Mimi ndio kitu kimoja. Mimi nifanye dawa, sawa? Nitawapa hela yoyote ambayo nyinyi mnataka.
Hiyo wanawake wabaki kwako.
Wabaki.
Mimi bwana, mimi hela ya dhuluma, sawa?
Kweli.
Siwezi kula hela ya dhuluma. Wewe utakuwa sasa
Makofi.
Kweli hatuwezi kula hela yako bibi. Kwambie tu ukweli. Unaweza kuruka hapa mara tatu. Moja, ruka. Ya tatu. Kaa.
Mimi kweli hela inaniuma. Mimi siwezi kula hii hela.
Mbona unaema hivi? Umechoka?
Au angeenda tu watu wa gym wakala kwanza hela yake. Kwetu utakuja. Mimi mpaka sasa sijapandisha mizimu, kila ikija inakimbia.
Wewe bigi wewe.
Mizimu ikikuangalia hivi inakimbia.
Nanili, yani kusema ukweli.
Alafu unaongea kwa sababu uko mbali, msogelee. Anatisha kuna muda.
Nataka ni wewe bigi, yani kabisa kabisa ile raundi nyingi umeenda ngapi yani?
Nusu nakimbiaga.
Sasa bado hujaona tatizo hapo.
Nusu round. Yaani kifupi ni nusu bao.
Nusu. Amlani waga
Watakula hela yako.
Hapa nini?
Tumbo.
Na usirudie kuja kwetu.
Najua tunafanya leo baba.
Wewe sehemu ambayo unaweza kukushauri nenda gym.
Gym.
Eh.
Nifanye gym.
Kaondoka na kiti chako.
Samani nje ya haya tunayoongea samani. Nguo nani anakutengenezea samani lakini usinipige.
Basi. Wewe nenda tu
Samani nauma na kichocho. Sasa nani anakutengenezeaga nguo?
Nashoresha.
Basi poa bibi.
Aliwaza hilo liboksa la kitenge hilo.
Na kwamba nashona kitenge.
Sasa boxer gani itamtosha? Yaani kiwanda gani kinafikia kwamba Adidas wafikirie kwamba kuna mtu wa hivi au Calvin Klein?
Jamani, mimi nilikuwepo.
Kweli.
Na dawa hamuna.
Eh.
Wewe nikapumzika.
Unajua amechoka.
Hivi hapo amevaa katakei.
Yourself the season.